Watu wa one term wakikuja wanatongoza yao, watu wa two term wakikuja pia wanatongoza tu msichana yao.
Kweli.
Mwenye msichana atakubali ndiye ataenda na msichana, ataenda na msichana. Lakini msichana sasa kubali watu wa one term. Amekataa mtu wa two term. Hiyo ndio msichana zaidi. Tunatongoza msichana. Nyinyi pigeni tu kelele. Speaker, leo hii nataka kusoma nao Wakikuyu. Hao Wakikuyu lazima sasa wajichunge vizuri. Waliona jana. Wamekuwa wakishinda wakisema ati Ruto anapeleka development Nyanza, development Nyanza, development Nyanza. Ile barabara ni development? Wewe uliona ile barabara Ruto anafanya kazi? Ati wanasema ati sasa Wajaluo wakupigia Ruto kura na sasa hii Ruto anapeleka tu maendeleo kwa Wajaluo. Ile barabara iko kwa msitu ya kokoto. Ni hiyo ni maendeleo? Hiyo si maendeleo hata moja. Na watu wa Homa Bay wanasema sasa hii Homa Bay inameremeta. Ile msitu inameremeta, ile msitu. Ile msitu inameremeta. Ile ndio maendeleo Ruto anafanya ni msitu. Over 100 kilometers msitu. Ati Ruto anafanya kazi Homa Bay. Wengine pia wanasema ati Ruto sikanyagi hapa stima. Ile msitu inaweza kuwa na stima? Pipe inatoka wapi? Hata hospitali haiko ile area. Mr. Speaker, kuna election ilikuwa hapa Central.
Unaitwa Magadishi.
Na inafaa tu learn election ya Central. Mkikuyu alikuwa amepelekewa gas, Mjaluo jana alipelekewa rungu. Mkikuyu alipewa mattress, Mjaluo alipeleka upanga. Ngoja uone. Kama ni kupangwa, kama Ruto na Wanga ukweli hawako wanataka watu wa one term wakuje Homa Bay, nyinyi pia mngepewa gas, mngepewa mattress, mngepewa kiatu, mngepewa 10,000, mngepewa barabara, kila kitu mngepewa. Sasa nyinyi hamna barabara, mko na upanga, mko na beti. Sasa unajua Mr. Speaker, kuna vitu zingine na ukiangalia kitu ilifanyika pale, tusidanganyane. Hakuna guni Mkikuyu alikuwa hapo. Hakuna guni Mluhya alikuwa hapo. Hakuna guni Mkisii alikuwa hapo. Hakuna guni Mkamba alikuwa hapo. Guni ilikuwa Otieno versus Onyango. Omondi versus Owino. Ndio walikuwa wanamenyana jana. Omondi anamenyana na Owino, Otieno anamenyana na Onyango, hivyo hivyo. Jana wakina Wanjoki Kamau hawakuwa hapo.
Njoroge alikuwa Colin.
So Mr. Speaker, mimi nawaambia sisi Wajaluo tumetumiwa ya kutosha. Na hakuna venye Mjaluo anaweza ua Mjaluo mwenzake. Tujiulize hiyo kitu. Huyu ndugu yako mwenye kukata na hiyo panga, ndio unaweza muomba kitu kikwama. Huyu tu ndugu yako tu unataka kumkata na panga juu ya 1000. Huyu tu ndio ukiwa na shida unaweza fika kwake. Uniambie, "Otieno ndugu yangu, nisaidie hii." Jana naye mlikuwa mnauana. Hapa juzi watu wa KDF walichukuliwa hapa. Ukiona Chepchirchir, Kipkwekwet, ndio walipasa utaba wengi.
Sisi hatutangazi.
Ya mtangazi wewe, nani alienda hata area yenu? Hakuna. Sisi Wajaluo ni kutumiwa tu. So naingia ndani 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 ya mada, Mr. Speaker. Huyu mama anaitwa Gladys Wanga. I hope umezaa. Na kama umezaa, jiulize jana kijana yako ndiye anakatwa na panga. Kama umezaa, jiulize kijana wa mtu, sasa kijana yako ambaye umezaa ndio unampea 1000 na panga na rungu, aende auawe kwa barabara. Wewe tu Gladys Wanga moja huyu. Kama umezaa ukweli, wewe ni mama, umenyonyesha na ukabeba 9 months, jiulize ndugu yako ama msichana yako ndiye amekatwa na panga.
Gladys alikuwa church.
Na hiyo saa zingine anakatwa na panga, wewe pia ujijenge hospitali. Unapata mtu wa Homa Bay amekatwa na panga, kichwa imefura hii, wanapeleka Kisumu. Tangu fika Kisumu zimekufa kama kichwa imefura. Juu hospitali karibu na Homa Bay ni Kisumu pekee. Watu wa Migori hawana hospitali huko. Hiyo ni ukweli. Wana hospitali gani? Hospitali kubwa inapatikana wapi? Kisumu. Juu capital city ya Nyanza ni Kisumu. Jana mlijua Homa Bay, mliona peke yenu tu. Mi Wanga nakwambia, hautatumika kugawa Wajaluo. We wakati Wakikuyu wanaenda kwa ofisi ya Ruto kuomba development, we unaenda na tumbo yako. Mwingine pia anasema hapo anataka power. Miaka yake. Watu wanaenda hapo, yeye anafika kwa Ruto, usingizi inampeleka. Kulingana na miaka yake, yeye anaenda kulala State House. Speaker, tunataka development tu Nyanza. Kama si development, mi nawaambia tu, saa hizi mkienda kwa Luo counties, sana sana Homa Bay, mochari imejaa. Mochari imejaa, yani mtu alikata panga, sura imefura, hadi sura yako hujui kama huyu ni Onyango Omondi. Spika, nimekasirika sana. Kwanza wewe na hii mwili yako.